Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi D ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku, ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Al Ahly, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa sare ya goli 1-1, ambapo tumeweza kushuhudia moja ya mchezo bora kabisa katika hatua hii ya makundi kwa sababu vilabu vikubwa vimeweza kukutana. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa michezo nchini Tanzania, umeweza kufurahishwa na mchezo ambao umeikutanisha Yanga dhidi ya Al Ahly, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya Al Ahly, ambapo tunashuhudia katika kipindi cha kwanza Yanga Sports Club waliweza kuutawala mchezo kwa asilimia nyingi, ambapo tunashuhudia Yanga waliweza kutengeneza nafasi, lakini wamaliziaji kama Clement Mzize hakuwa hodari katika kumalizia nafasi ambazo zimeweza kutengenezwa na viungo wa klabu ya soka Yanga. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Al Ahly wakaweza kuja na kufunguka, kwa sababu ukiangalia Yanga waliweza kuutawala mchezo kwa asilimia 54 katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Al Ahly waliweza kuutawala mchezo kwa asilimia 59. Kwa hiyo jumla ball position Al Ahly wameweza kutoka na ball position asilimia 52 huku Yanga wakitoka na 48. Kwa hiyo tunashuhudia katika dakika ya kipindi cha pili ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Al Ahly walikuwa wa kwanza kujipatia bao kupitia kwa mchezaji Percy Tau, ambapo bao la Al Ahly liliweza kupatikana katika dakika ya 86 mara baada ya Bakari Nondo Mwamnyeto kuweza kuokoa vibaya. Kwa hiyo Percy Tau akaweza kupiga kichwa na kuitanguliza klabu ya soka ya Al Ahly. Lakini Yanga Sports Club hawakuweza kukata tamaa, kwamba katika dakika hizo waliweza kuhakikisha kwamba wanaisaka klabu ya soka ya Al Ahly, na ndipo katika dakika 90 zikiwa zimeongezwa dakika 5 mchezaji Pacome Zouzoua Profesa alipoweza kuisawazishia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao kwa mkwaju mkali ambao aliweza kupiga na kumwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Mohamed El Shenawy. Na ifahamike kwa upande mwingine kikosi cha Yanga Sports Club mara baada ya kutoa sare hii dhidi ya Al Ahly, tunaona katika msimamo wa kundi lao kinara ni Al Ahly mwenye alama 4, huku CR Belouizdad akiwa na alama 3 katika nafasi ya pili, Medeama ya Ghana wakiwa na alama 3 katika nafasi ya tatu, kwa sababu Medeama katika mchezo wa mzunguko wa pili amemfunga CR Belouizdad bao 1-0, huku Young Africa akiburuza mkia akiwa na alama 1 katika msimamo wa kundi lao. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine kundi hili ni gumu kweli kweli, kwa sababu mechi ijao ya Yanga Sports Club watakwenda kukutana dhidi ya Medeama ya Ghana, huku Al Ahly wao wakienda kucheza dhidi ya CR Belouizdad. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine kundi ndio kama hivyo ambavyo limeweza kukaa mara baada ya michezo ya mzunguko wa pili. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na Al Ahly kumalizika, kupitia semaji la klabu ya soka ya Simba Sports Club ndugu AHMED ALLY, ambaye kwa upande wake naye pia tumetoka kuishuhudia klabu ya soka ya Simba ikitoa sare huko ugenini dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy. Sasa yeye kwa upande wake ameweza kutia neno kwa hiki ambacho Yanga wameweza kukipata katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kutoa sare ya goli 1-1. Cha kwanza ameweza kuposti katika Insta story yake na kuandika hivi: nadhani mmeona utofauti wa Champions League na shirikisho. Hapa kwa upande mwingine tunashuhudia AHMED ALLY akidondosha kijembe kizito kwa watani wao Yanga kwamba hii ni Champions League bwana, kila timu ni ngumu, hakuna timu dhaifu katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo huo ni ujumbe wa Ahmed siku ya leo kwamba utofauti wa Champions League na kombe la shirikisho umeweza kuonekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Al Ahly. Nenda eneo la comments kwa hiki ambacho amekisema ndugu AHMED ALLY. Nini maoni, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.